Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya balagha, lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunaendelea na darsa letu, na leo tutakwenda kuitazama kaifa, kisha tutatazama aina, kisha tutatazama anna, kisha tutaitazama kam, na tutamaliza na ayu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini kabla hatujaingia rasmi katika darsa zetu, ni vyema mara kadhaa tuwe tunapeana tanbihi na kuzinduana. Miongoni mwa tanbihi ambazo zilizokuwa bora kabisa ni kuwaeleza nyinyi vijana wangu pamoja na ndugu zetu ambao wanatufuatilia katika darsa letu ya kwamba kuna hatari hivi sasa katika ulimwengu na dunia tulokuwa nayo. Kuna watu ambao wamepewa pesa nyingi sana na mishahara inatoka Vatikani inakuja Saudia, lakini kadhalika na inasambazwa katika magenge yao kwa lengo la kuharibu dini tukufu ya Uislamu. Maana yake inakuwa Islahudi, maana yake Uislamu ambapo uliochanganywa na Uyahudi ndani yake. Kwa lazima watu kuwa makini sana. Kwa hiyo mishahara inakuja, magenge yale yanaenezewa hiyo mishahara. Kwa hiyo kazi yao ni kufanya mambo ya ajabu ajabu, na kazi yao ni kuhakikisha wanachomeka katika dini tukufu ya Kiislamu mambo ambayo yanakwenda sambamba na Ukristo, mambo ambayo yanakwenda sambamba na Uyahudi katika hali za namna hiyo. Narudia tena, katika hali za namna hiyo. Narudia tena, katika hali za namna hiyo. Maana huu usemi umewakaa kooni wahuni wakubwa hawa. Sasa inshallah biidhnillah lazima muwe makini, na nitayasema haya na ushahidi nayo kwa 100%. Mawahabi 90% wanalipwa kutoka Vatikani, mshahara unakuja Saudia, kisha Saudia wanatawanya katika magenge yao yaliyo katika maeneo mbalimbali. Na ukifika wakati tutaeleza mpaka kila genge linapokea kiasi gani, mwaka fulani genge la mahala fulani imepokea kiasi gani, na mwakilishi wao alikuwa nani, mpaka kwa majina tutakuja kuwataja na kuweka dhahiri wakati utapofika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo tunakwenda nayo taratibu, tafika tu mahala watu ndio tutaweka hadharani majambo. Aibu kubwa ipo mbele ya hili genge, kuna hatari kubwa sana.
Sasa leo anatokea mtu mpumbavu ambaye asiyojua usiku wala mchana, tunataka uwape kiapo cha mubahala. We nani mpaka uniambie mimi niape kiapo cha mubahala? Mwenda wazimu mkubwa, unakula mshahara kutoka Vatican kuja Saudia, alafu unakuja kwako, alafu unataka mimi niape mubahala wa nini? Yaani hawa jamaa eti wanajificha katika shamba la karanga. Tu namna gani? Asiyojua kama wanalipwa nani? Ni wewe ndio utakuwa umeizima data kwamba ujifanye haujui kama hawa watu wanalipwa. Nani asiyojua kama wanalipwa? Watu wengi wanajua jamaa wanalipwa, lakini hawajui mshahara unatoka wapi. Ila ukiwauliza wanalipwa, watakwambia naam, wanalipwa. Unatoka kwa nani? Hilo ndo bado ambalo hawajalifahamu. Sasa sisi tunajua wanalipwa na tunajua na unapotoka, na anayepokea hilo fungu ni nani na anayegawanya hilo fungu ni nani. Tunajua kila kitu, mambo yako hadharani. Ukifika wakati tutayaweka hadharani. Asiojua nani haya mambo. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanapata tabu sana vile vidampa vidampa katika comment. Alafu wanasema eti utapata tabu sana Yusufu Diwani. Anayepata tabu hapa ni nani? Si nyinyi mnasumbuka kila kukicha kazi yenu kuandika comment za matusi. Nyinyi ndio mnapata tabu. Kila kukicha nyinyi ndio mnapata tabu kuandika comment za matusi. Sasa hapa anayepata tabu ni nani? Ni nyinyi ambao kila ikiwekwa mada tayari imeshakuja, ndio mnaipata tabu. Na inaonekana dhahiri shahiri kabisa ya kwamba hili jambo limewakaa kooni. Ndio maana kila ikiwekwa mada haraka sana kuja kutukana. Tena cha ajabu lingine linakuja kutukana, imewekwa mada pale dakika 2 lenyewe lishaanza kutukana. Sasa hili jitu limetazama hiyo mada mara saa ngapi, limesikiliza muda gani? Unabaini kama hii ni setup, ni setting, washasetiwa, kwa maana kazi yao ni hiyo. Kazi yao ni hiyo tu, kwamba ikiingizwa mada wewe njoo tukane. Hujasikiliza inahusu nini, hujafahamu kilichokusudiwa humo ni nini, wewe unatukana. Maana yake wewe ni setup, umesetiwa, na hiyo ndio kazi uliopewa. Inawezekana hao ambao walikupa kazi hiyo wanapiga mshahara, wanapiga hela kupitia wewe, hayo unayoyafanya bila wewe mwenyewe kujifahamu. Watu wajinga wajinga. Ndio maana mmoja akasema hii ni bidhaa isiyojitambua. Yaani mawahabi hawa hivi vidampa vidampa vinavyotukana tukana katika comment ni bidhaa isiyojitambua. Kama kazi yao wao ni kuwaingizia hela mabwana zao bila wao wenyewe kujua katika hali za namna hiyo. Hii ni hatari. Ninachosema nina ushahidi nacho kwa 100%. Wala sibabaishi. Huo ndio ukweli wa mambo jinsi ulivyo. Sasa angalia upumbavu wa hawa watu namna jinsi walivyo baada ya kuwekwa hadharani zile siri zao. Angalia wanavyotapatapa na kuhangaika huko mitaani. Wanavyotapatapa na kuhangaika huko mitaani. Kila mmoja ana radi sasa. Unaelewa maana yake? Wameguswa pabaya. Mishahara inakwenda kuharibika, kazi inakwenda kuharibika. Ndio kila mtu lazima awe mkali kwa nafasi yake. Kila mmoja utaona radi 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 radi. Kwa nini? Mshahara unakwenda kuharibika. Wallahi ni hatari sana jamaa. Jamani, napenda kuwafahamisha ndugu zangu, kuweni makini sana na genge hili. Ili genge halipo kwenye dini. Ili genge lipo kwenye mshahara. Halipo kwenye dini kabisa kabisa kabisa. Mwanadini au hivyo hata siku moja. Wapo katika kutetea mshahara. Na hasa ukitazama kwa yule kiongozi wao ambaye ndio yani mkuu wa genge la wahuni. Shida. Na mimi nawaambia siku zote na nitaendelea kuwaambia, rudini Pongwe mkajibu maswali ya Sheikh Muhammad Mzee. Hilo limewanata mzee. Rudini mkajibu huko maswali hayo. Hamna vigezo vya kuongea na sisi. Hamna vigezo vya kuongea na sisi. Vigezo vyenu bado sana. Malizaneni kwanza huko, alafu baadaye ndio mje muone jinsi mambo yanavyokwenda. Tapopotoa kisawasawa. Chukueni na hiyo. Naona mambo eh? Sasa twende katika darsa letu tukatazame kaifa, aina, anna, kam na ayu. Sawa? Hii kaifa maana yake ni nini? Yani maana yake ni vipi? Sawa? Aina wapi?
Anna hii ina maani nyingi kidogo, alafu kam ngapi, wa ayu na ipi, nayo pia hii ina maani nyingi kidogo. Tunakwenda sawa? Tunasema kwa mujibu wa watu wa balagha wanasema kaifa, neno likija neno kaifa maudhuatun lilistifham, ili neno kaifa limewekwa kwa ajili ya kutaka kufahamu. Wayutlabu biha taayinu lhali, sawa, na inauliziwa au inatafutiwa kwa neno kaifa kubainisha kwa hali. Ukitumia neno kaifa maanake unataka kujua hali. Kaifa fulanun, vipi fulan, basi hii inakuwa unataka kujua nini? Hali yake. Ndio watu wa balagha wanasema kaifa maudhuatun lilistifham, hii kaifa imewekwa kwa ajili ya kutaka kufahamu. Wayutlabu biha taayinu lhali, na inatafutiwa au inauliziwa kwa neno kaifa kubainisha kwa hali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nakwenda sawa? Kaqaulihi ta'ala, kama vile neno lake Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Nisa aya 41, Allah anasema fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin. Nasema fakaifa, itakuwaje, itakuwa hali gani? Idha ji'na min kulli ummatin, tutapoleta katika kila umma bishahidin, tukamleta shahidi ambaye atakuja kushuhudilia katika hayo yaliyojiri. Sawa. Sasa wale wazee wa neno kwa neno, fakaifa idha jina, ni itakuwaje hali pindi tutapokuja? Yani Mungu kaja sasa tena, min kulli ummatin, tena huyo Mungu kazi yake itakuwa anakuja na kila umma, bishahidin, tena akileta akija nao na mashahidi kila umma. Tafsiri za hovyo kabisa, ndio tafsiri za watu wa dhawahir wa neno kwa neno, mawahabi, na ndio maana wanatuletea vurugu mitaani kwa sababu ya uchache wa maarifa yao na upuuzi ambao uliojazwa katika vichwa vyao. Hii ndio shida inapokuja. Maanake ukitafsiri kwa neno kwa neno, maanake Mungu anakuja na kundi la watu, tena ndani ya hilo kundi la watu na mashahidi wake kabisa anakuja nao. Si matatizo haya. Yaani Mungu anakuja na kundi, alafu katika hilo kundi kuna mashahidi wa kutoa ushahidi. Ndio aya kweli inasema hivyo. Sasa hii ni hatari sana katika genge la Kiwahabi ambalo limechomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu kwa sababu ya kuchukua mafundisho ya Kinasara pamoja na mafundisho ya Kiyahudi yakachomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu. Kwa hiyo hatari sana, lazima watu tuwe makini sana na hili genge. Yakatolewa mapesa, mabilioni ya mapesa kwa ajili ya kufanyaje, ya kuja kueneza upuuzi huo. Wakachukua website nyingi sana wakatengeneza huu upuuzi wao, wanalipa mapesa mengi katika mawebsite kwa ajili ya kusambaza upuuzi wao. Lakini kadhalika wakatengeneza matabu mengi sana ya ajabu ajabu kwa ajili ya kueneza upuuzi wao. Lakini kadhalika wanawalipa watu mbalimbali kwa ajili ya kueneza upuuzi wao, lakini na matukio mengi na kujenga marakizi nyingi kwa ajili ya kuwaita watu hapo katika hizo marakizi na kupoteza watu kueneza huu upuuzi wao. Kwa hiyo lazima watu kuwa makini sana na hili genge, kwa sababu ni genge hatari sana. Sasa hii kaifa ambayo bila shaka wayutlabu biha taayinul hali, ambayo inauliziwa nini? Yani kubainisha kwa hali. Fakaifa idha jina min kulli ummatin bishahidin, ni itakuwa hali gani pindi ambapo tutapoleta katika kila umma tukaleta nini? Tukauletea kila umma ukaja na shahidi wao wake, kashuhudilia. Maana yake wale malaika ambao wanaandika mema na mabaya, na kila mmoja akawa na kitabu chake. Hiyo ndo ushahidi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia. Sawa. Wakaqaulihi, na kama maneno yake ukisema wa kaifa akhafu alfaqra wa uhramu alghina wa ra'yu amiri almu'minina jamilun. Naona mambo hayo. Anasema wa kaifa akhafu alfaqra, ninaogopa nini sasa? Ni vipi ninaogopa ufakiri? Wa uhramu alghina, na nimenyimwa utajiri.
Yani utajiri sina, sasa naogopaje ufakiri? Umenielewa? Yani utajiri, mimi sio tajiri, sasa naogopaje kuwa fakiri? Ndo anasema wa kaifa akhafu lfaqra, ni hali gani sasa itanipelekea mimi kuogopa ufakiri? Sawa. Wa uhramu lghina, na nimenyimwa vile vile nini? Utajiri. Wa ra'yu amiri lmuminina jamilun, lakini na rai sawa ya kiongozi wa wauminio ni rai nzuri kabisa katika hali za namna hiyo. Sasa hii kaifa yutlabu biha an ta'yini lhal, yani kaifa inatafutiwa kwa maana kubainisha kwa hali. Hali ya ufakiri ndio tayari ninayo, sasa naogopa nini? Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kuitazama. Hizi ni katika tafsiri za vitu ambayo tunaita tafsiri za haqiqia, yani tafsiri za hakika, yani kihakika kaifa inaulizia hali, lakini kuna wakati tutakwenda kuona katika darsa zijazo kwamba kaifa inaweza ikatoka katika maana ya asili ikaenda katika maani zingine, tustafadu min siyaqi lkalam, ambao utaijua kaifa hii haiulizi hali, utaijua inauliza kitu kingine, lakini utatazama kutokana na siyaqi ya maneno, ndio inakuambia hii kaifa hapa sio kwa ajili ya kuulizia hali, inauliza kitu kingine. Tunaona sawa? Kwa hiyo wa kaifa akhafu lfaqra wa uhramu lghina wa ra'yu amiri lmuminina jamilun, ni vipi mimi basi nitaogopa ufakiri hali ya kuwa vile vile nimenyimwa utajiri? Naogopa nini sasa? Na rai ya kiongozi wa wauminio ni rai nzuri tu, sawa. Aya wa aina, na neno aina listifham, hii ni kwa ajili ya kutaka kufahamu. Wayutlabu biha ta'yinu lmakan, aina yenyewe huuliziwa au hutafutiwa kwa aina kwa ajili ya kubainisha sehemu. Hiyo ndo maana ya hakika ya aina. Lakini kuna wakati aina inatoka katika maana yake ya asli inakwenda katika maani nyingine, tustafadu min siyaqil kalam, ambao utapata faida kwamba hii aina ina maana nyingine ni kutokana na siyaqi ya maneno, namna jinsi ilivyo. Aina Allahu, sawa, aina Allahu. Sasa wakatafsiri kwa maana ya hakikia kwamba yuko wapi Mungu, eti yusal biha anil makan, yani Mungu auliziwe sehemu yake pale alipo, sehemu alipo Mungu. Ah, jamani, hebu ifike wakati muwe na akili sawa sawa. Mungu anauliziwa sehemu, yuko wapi? Yuko Buguruni leo. Ni hatari hiyo. Allah, ye, hatari sana. Sasa maana ya asili ya aina yutlabu biha ta'yinul makan, inatafutiwa kwayo kwa ajili ya kubainisha sehemu. Sawa. Nahau, mfano ukisema aina shurakaukum, wako wapi washirika wenu? Sawa. Aina shurakaukum, wako wapi washirika wenu? Hii yusal biha an ta'yini almakan, hii hapa uliziwa kwa maana kubainisha nini? Sehemu. Sasa wakad takhruju min, yani inawezekana ikatoka hii yani katika maana ya asli ila maanin ukhra, kwenda katika maana nyingine, tustafadu min siyaqi lkalam, ambayo tutakuja kuona katika darsa zijazo. Tunakwenda sawa? Suratul An'am aya 22, Allah anasema aina shurakaukum, wako wapi washirika wenu? Hii ni maana ya asili ya aina. Tunaenda sawa? Lakini kadhalika wa anna, na neno anna, tunakwenda sawa? Lil istifham, hii anna ni kwa ajili ya kutaka kufahamu. Watati limaanin kathiratin, lakini huja hii neno anna katika maana nyingi sana. Anna inakuja kwa maana nyingi sana. Moja, fatakunu bimaana kaifa. Hii anna inawezekana ikaja kwa maana ya kaifa, kwa maana yusal biha anil hal. Inawezekana anna ikaja kwa maana ya kuulizia nini? Hali. Tunakwenda sawa? Kaqaulihi taala, kama vile maneno yake Allah anasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, ni vipi basi atahuisha, atamuhuisha huyu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya mautiha, baada ya kufa kwake. Yani kuna mtu kafa, kaoza, Na mifupa imeoza, kapotea. Sasa huyu ndo anasema anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa uhai huyu baada ya kuwa kafa, kapotea, hayupo kabisa, mifupa ishakuwa ramim. Vipi? Ndiyo na neno anna yusal biha anil hali. Kwa hali gani Mwenyezi Mungu anaweza kumuisha huyu? Huyu kweli inawezekana? Ndio anasema anna, ndio anasema wa anna lilistifhami wa tati limaanin kathira. Anna ni kwa ajili ya kutaka kufahamu na huja kwa maana nyingi. Moja, fatakunu bimaana kaifa. Anna inawezekana ikaja kwa maana ya kaifa, ka kaulihi taala, kama maneno yake Allah, anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha, ni vipi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumuhuisha huyu baada ya kufa kwake? Ni vipi Mungu anaweza hilo? Sawa. Unaona, kuna mtu alikuwa anaitwa Azar au Uzair. Jamaa anamzungumza sana. Sasa Uzair huyu aliwahi kuwa ni miongoni mwa waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku moja yeye alikuwa amekaa mahala, ana farasi wake, ana chakula chake. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataka kumuonyesha, akamlaza usingizi miaka 100. Na yule farasi wake pale alipokuwa akafa. Miaka 100 ni miaka mingi, kwa hiyo akawa tayari kaishaisha na yani kabakia skeleton. Tena skeleton lenyewe na lenyewe limeshabunguliwa na wadudu. Alafu pembeni kuna chombo kina chakula. Baada ya hapo sasa Mwenyezi Mungu akampa uhai. Baada ya kumpa uhai akamuuliza, kam labithta, umekaa hapa kwa muda gani? Akasema yauman au ba'da yaumin au ba'd yaumin, mimi nimekaa siku moja tu au baadhi tu, inawezekana ni siku moja au baadhi ya siku, sikumaliza hata siku yenyewe, ndio maana yake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, hapa umekaa miaka 100. Kashtuka kweli? Naam. Ukitaka kulibaini hilo, hebu mtazame kipando chako hiki. Himari alikuwa ni punda, sio farasi. Anasema hebu mtazame huyu punda wako. Alipomtazama akaona kweli kwa haya mandhari kweli ni mandhari ya miaka 100. Aya, angalia na chakula chako, lam yatasanna, hakijaharibika. Angalia chakula iko safi, hakijaharibika, lakini miaka 100 imepita. Aya, Mwenyezi Mungu akamwambia hebu mtazame sasa huyo punda wako, ni vipi tunamvisha nyama. Akaona jinsi nyama zinavyovishwa pale katika yule punda, pap, kawa mzima kabisa kama jinsi alivyokuwa. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia namna ya kuhuisha ni vitu rahisi sana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa, sababu hili ni katika maswali ambayo anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha, ni vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tamuhuisha huyu baada ya kufa kwake? Mwenyezi Mungu akamwambia hebu tazama uone sasa kitu ninachokifanya. Na haya pia yalitokea katika zama za Nabiullah Ibrahim, Na alisema wewe, Rabbi arni kaifa tuhyi almauta, Mola nionyeshe unahuishaje. Mwenyezi Mungu akamwambia awalam tu'min, au uamini? Anasema bala, mimi naamini, lakini ninachotaka ni utulivu wa moyo wangu. Akamwambia chukua ndege wa aina nne, alafu waponde ponde wote kwa pamoja, alafu waweke katika majabali manne tofauti, kushoto, kulia, mbele na nyuma. Kisha uanze kuita kwa majina, njiwa njoo, ukawa natoka nyama kule na huku na huku, zinakutana katikati, anaruka mnyama pale, anakwenda mpaka pale. Unaona? Ndio anna yuhyi hadhihi llahu ba'da mautiha. Sawa. Je, Mwenyezi Mungu atamuhuishaje huyu baada ya kufa kwake? Hivi jamani, kutengeneza kilichopo na kutengeneza ambacho hakipo kabisa, ni kipi kinakuwaga kigumu? Kitu ambacho hakipo kabisa, si ndio? Sasa wewe haukuwepo kabisa na akakufanya kuwa upo, kukurudisha baada ya kuwa ulikuwepo ndio itakuwa ngumu. Basi mambo imekuisha hapo, sawa. Kwa hiyo anna Kuna wakati inakuja yusal biha an ta'yini alhali, inaulizia kubainisha kwa hali. Lakini watakunu bimaana min aina, hii anna inawezekana ikaja kwa maana ya min aina, kutoka wapi. Sawa, ka kaulihi taala, kama vile kauli ya Allah aliposema ya Maryam anna laki hadha, ewe Maryam, matunda haya umeyapata kutoka wapi? Anna laki hadha, matunda haya umeyapata kutoka wapi? Maryam alikuwa anakaa pale mihrab. Sasa baba yake Imrani akija anakuta ana matunda, tena matunda ambayo hayapatikani katika mji ule. Sasa anamuuliza, umetoa wapi haya matunda? Sema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anna wakati huo yusal biha, inauliziwa hiyo anna bimaana min aina, kutoka wapi. Ka kauli ya Maryam, e Maryam, anna laki hadha, matunda haya umeyapata kutoka wapi? Tunaelewana vizuri eh? Anna watakunu bimaana mata, na inakuwa kwa maana ya nini? Mata, wakati gani? Ka kauli, kama vile maneno ya kusema zurni anna shi'ta, ntembelee muda wowote utakao. Mata, wakati wowote. Sawa, watakunu bimaana mata. Tunaona sawa? Kwa hiyo anna tunaiona hapa ina maana nyingi. Tunaelewana vizuri eh? Ndio Mwenyezi Mungu anasema nisaukum harthun lakum fatu harthakum anna shi'tum. Hapo ndio watu wakaingiza mambo yao, wakasema kufanya tendo la ulawiti kwa mke linafaa, haram mutlaq. Sasa ni kwa sababu hiyo anna wameifasiri vibaya, kwa sababu ina maani nyingi. Tunaelewana?
Naam.
Kwa hiyo anna shi'tum tutaona katika maana, wakati mwingine huwa inatoka katika maana za asli inakwenda katika maani nyingine, tustafadu min siyaqil kalam, ambao unaweza kupata faida au kuzifahamu hizo maani kutokana na siyaqi ya maneno. Kwa lazima watu kuwa makini katika hili. Tunaelewana vizuri eh?
Naam.
Ukisikia anna shi'tum, ile Mwenyezi Mungu aliposema anna shi'tum, maana yake ni kaifama tasha, yani aina au mikao au staili mnazotaka, sio sehemu. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo watakunu bimaana mata, anna inawezekana na ikawa na maana ya mata, wakati gani? Tusal biha yani sawa, an ta'yini zaman, sawa. Ka kaulihi, kama vile maneno mtu ukisema zurni, nitembelee, anna shi'ta, muda wowote utakao. Yusal biha an ta'yini azaman. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo anna ina maani nyingi, tutakuja kuona pia katika wakati inapotoka katika maani za asli inakwenda katika maani nyingine inakuwaje, na tunaweza kuifahamu katika utaratibu wa hali ya aina gani. Naelewana vizuri eh? Kwa hiyo ni muhimu sana kuyasoma haya kwa dhauin sahih, kwa maana kwa mwangaza ulio fasaha, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa, kwa sababu haya tukiyafahamu vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bila shaka wala wasiwasi kabisa, tutafasiri vizuri aya, tutafasiri vizuri maneno ya Bwana Mtume, tutafasiri vizuri maneno ya wana wa vyuoni, na tutakuwa na ufahamu bora na uliokuwa mzuri zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana vizuri eh? Yani tuachane na zile kelele za wahuni hawa ambao wamechomekwa chomekwa katika dini tukufu ya Kiislamu kwa ajili ya kuleta unasara na uyahudi katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ukweli wa mambo uko hivyo. Kwa wale ambao wanaotetea mishahara kutoka Vatican, chukueni tahadhari nao, ndio utaona yale makelele mengi sana.
Makelele mengi sana. Kila mtu wao wanamuona hajui. Unaelewa ni kwa sababu gani? Ni kweli kila mtu atamuona hajui kwa sababu walichokuja nacho sicho kilichokuja katika Uislamu. Kwa hiyo hicho ambacho sicho kilichokuja katika Uislamu ndicho wao wataona wanajua sana, ndicho wanachokijua hicho. Lakini kwa Uislamu tunajua sisi Uislamu. Uislamu tunajua sisi. Ukiona tu haujui kitu mwambie naam, katika huo Uyahudi hatuna tunachojua kweli, lakini katika Uislamu tunajua vizuri sana. Wewe uliona wapi Mungu akawa wa namna hiyo, ana sehemu fulani ndo anakaa? Mungu kama anakaa hiyo sehemu, si ni Mungu tena huyo? Si tayari kaishakuwa kaishiwa huyo Mungu mwenyewe. Mungu anakaa mahala, alafu cha ajabu anapimwa kwa masafa. Maana yake hata sisi tukisafiri, zile safari tunasafiri tuko juu ya ndege, tunakuwa tumemkaribia Mungu. Maana yake tumetoka ardhini, tuko juu huko, tunakuwa tumemsogelea Mungu. Kwa hiyo mtu akipanda juu ya mti kamsogelea Mungu, akiwa juu ya mlima wa Kilimanjaro kamsogelea Mungu. Jamani, hivi kweli mnaona kabisa kwamba hili ni jambo ambalo linaingia akili kabisa, na mtu anaweka kabisa katika akili kwamba ndio Mungu yuko kule juu na alikuwa karibu naye kwa sababu alienda mbinguni? Cheni uhuni bana. Aiwa. Wallahi ile hatari sana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Mimi vidampa vidampa vinavyotukana tukana hivi wala mimi havinipi tabu. Alafu kwanza pia nimwambie yule jamaa anaye comment kila yani yeye ndo yani kama vile ameahidiwa mshahara fulani hivi.
Tumtaje jina.
Hamna haja ya kumpeleka mtu mjini bana. Sawa. Kwa hiyo kwa hali hiyo sasa huyu bana yeye kama vile kapewa mshahara awe ana comment katika kila clip. Maudhui yanazungumzwa mengine, yeye analeta upuuzi mwingine. Alafu kwanza hizo komenti zako za kusema tumjibu fulani, wala usifikie eti ndio zitatuchagiza sisi kumjibu huyo mwenda wazimu. Huyo mwenda wazimu anaye mtu wa saizi yake, arudi huko. Na sisi tushampuzilia mbali kwa sababu tumeona hana lolote ambayo anaweza kulifahamu au anaweza kujua. Arudi kwanza kule, amalizane na kule, alafu ndio aje sasa watu tumsukutue kisawasawa. Piga mswaki bila dawa mzee. Lakini sisi tumeamua tulipotezee hilo baada ya ushauri kutoka kwa mashehe wa Kiwahabi. Eti kuna jitu linasema, yani mimi ndio niloshauriwa na ndio ninasema, alafu kuna jitu linakuja linasema kwamba ni uongo. Yani kuna majitu mapumbavu sijawahi kuona katika dunia. Mimi ndio mwenye jambo langu na ndio nasemea habari za kwangu mwenyewe. Anakuja mwehu ananiambia sio kweli.
Tumeshindwa.
Wallahi huu ni wazimu kabisa. Mimi ndo nakwambia mimi bana, wamenifuata mashehe wa Kiwahabi. Hizo ni taarifa zangu mimi mwenyewe. Thika wa hili jambo ni nani? Si mimi mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe ndo ninasema maneno haya, alafu nakuja uongo ule. Jamaa mishahara itawaua, ishakula katika sehemu zao za ufahamu. Mimi nimefuatwa na mashehe wa Kiwahabi, wakanambia shekhe bana, achana na hizi habari. Nikawauliza swali hilo hilo kwamba hao watajipa ushindi. Wakanambia shekhe, wala usiwe na shaka, sisi tunawajua ni watu wao, lakini anasema tunawajua, kwa hiyo wala wasikupe tabu na hilo, achana nao wapotezee, tunakuomba, tunakuomba. Neno tunakuomba ndo mimi nimeliheshimu. Kwa hiyo nikaamua basi ngoja nipoteze. Hivi ukinitazama mimi kweli katika hoja wanazoleta kuna hoja ya maana ambayo inaweza kunishinda mimi?
Hakuna.
Naweza nikashindwa mimi na hoja za kipuuzi hizo ambazo hata uzi wa buibui ni mgumu katika hoja hizo.
Ngekuna.
Yaani wewe mwenyewe ukisikiza hizo hoja unaona sasa kumbe ndio wanategemea hizi. Mbona upuuzi hawa, mbona ajabu kabisa. Kwa hiyo mimi nimeheshimu tu ile, lakini kadhalika na baadhi ya mashehe akiwemo Sheikh Muhammad Mzee. Tena yeye Sheikh Muhammad Mzee kaweka wazi, kaamua kurekodi sana klipu na zipo, anakuambia arudi huku kwangu. Ndio mambo jinsi yalivyo. Sasa mimi nikaheshimu, hicho ndicho kilichonifanya niheshimu utaratibu huo, wala hakuna kitu kingine. Kwa hiyo kurupuka mtu, oh, kashindwa kashindwa kashindwa, yaani unamtazama unaona kwa kushindwa kwenyewe kwa hoja zipi hizo unazoleta wewe? Aha. Ndio maana kwambieni haya majitu haya hayapo kwenye dini, haya ni mahuni, kwa sababu alikuwa kwenye dini hawi muongo kwa kiwango hicho.
Sasa insha Allah Mwenyezi Mungu tunaomba tujalie kila la kheri, na sisi tutaendelea kubainisha, na kipindi chetu kile cha Uwahabi mtandaoni kitaendelea kama kawaida. Tutakuwa tunachukua zile habari zao za kwenye mitandao, sisi tunaweka pale, tunapiga pini kama kawaida, isipokuwa tutapunguza wakati tu, kwa maana kila wiki tutafanya mara moja, khalas, habari imekwisha. Hatutashughulika na kukaa tunamjibu mpuuzi sisi. Sisi tutakuwa tunaangalia ule upuuzi wao kwenye mitandao tena sio mawahabi hawa hivi vidampa vidampa, wale mawahabi wakubwa, si ndio? Angalieni upuuzi huu, afu tunapiga nondo basi, sio vidampa vidampa hivi ambao hata vielewi. Havielewi, vinapigiwa mishahara, vinapigiwa pesa vyenyewe kama mitaji isiyojitambua, havijielewi. Sasa hivi ya nini unaweza kuongea nayo hivi kweli? Vidampa vinapigiwa hela vyenyewe havijui kama vinapigiwa hela, kwamba vyenyewe ndio mitaji, vyenyewe ndio biashara yenyewe. Sasa havijui hivi, ukisema nao si utapata tabu bure tu. Sisi tutasema na wale wenyewe ambao wanachukua mishahara. Hata tukiyasema haya kwamba wanachukua mishahara, wao wanajua wenyewe sio nyinyi vidampa vidampa hivi. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na mwisho niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu. Ya Allah, ikiwa haya tunayafanya Mola wetu tunapata thawabu. Ya Rabbi, tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekhe zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake, kwa huruma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.